Tumeanza ziara yetu kwa kuwatembelea kikundi cha vijana ambao wanasema Mwanamke Mwani ambapo kiko Marumbi, nao tumeona bidhaa zao na shughuli mbalimbali ambazo wanazozifanya hasa katika swala zima la uzalishaji na usarifu wa mwani. Na badala hapo tumeenda kuwatembelea wenzetu vijana wengine katika kijiji cha Pagali ambacho nao wamejikita zaidi katika uzalishaji wa mboga mboga na wamejiajiri katika masuala ya mboga mboga, na ni vijana wengi, takriban vijana 17 wapo wanajishughulisha na masuala ya kulima mboga mboga ikiwemo masuala ya nyanya, masuala ya pilipili boga, matikiti na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tulipata nafasi ya kwenda katika kijiji cha Pagali, wanasema Pagali Bambi, tumeenda pia. Wote ni vijana ambao tumewatembelea, wanashughulikia masuala ya mboga mboga. Na mwisho tumemalizia hapa wanaita kijiji cha Cheju ambacho nao ni vijana wenzetu ambao wanashughulika na kilimo cha mboga mboga, na tumekuja kuwatembelea kuona mafanikio na jinsi wanavyoendelea na changamoto zinazowakabili. Takriban ya vikundi vingi uzalishaji wako katika hatua nzuri za uzalishaji hasa vile vya kilimo, lakini changamoto zinazowakabili wengi ni masuala ya maji. Tumeona ni changamoto kubwa sana. Masoko pia tumeona ni changamoto, lakini pia tumeona elimu katika zile fani ambazo wanazozifanya hasa katika fani ya kilimo, ile tumeona changamoto. Lakini bado pia kwa upande wa wenzetu ambao wanalima mwani pamoja na kuuza zile nini bidhaa zinazotokana na mwani, wanasarifu mwani, tumeona pia tatizo la elimu ni tatizo, lakini tumeona pia bei ya mwani kama tunavyojua ni ndogo. Kwa hiyo unakuta vijana watano wanapata faida takriban, wanakaa miezi 2 wanapata shilingi 60,000. Sasa shilingi 60,000 ukigawa kwa miezi 2 maana yake kila mwezi shilingi 30,000. 30 wakigawana kwa vijana watano maana yake wanachukua shilingi 4,000 kila mwezi. Kwa hivyo hapa bado tumeona kwamba hatujatengeneza ajira kwa vijana wale. Kwa hiyo kinachohitajika zaidi ni kuweza kutoa taaluma zaidi, na wenyewe wanasema kuna aina za mwani ambazo zina bei ya juu na kuna aina za mwani ambazo zina bei ya chini. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka tushirikiane na wadau wale wanaohusika katika sekta ya uchumi wa bluu kuhakikisha tunapatia taaluma vijana hawa ili waweze kufanya uzalishaji ambao wenye tija zaidi. Na kwa upande wa kilimo, changamoto hizo tumeziona za masuala ya maji na masoko. Soko tumeona kuna kipindi soko linakuwa linabwaga sana, unakuta wanauza nyanya mpaka shilingi 500, pilipili boga wanaenda mpaka 200, 500 wanauza. Kwa hivyo tumeona inaanguka zaidi, lakini hili ni swala zima la kuangalia vipi tunaweza kutumia matunda yetu haya kuweza kuyasarifu na kuweza kuzalisha bidhaa nyingine ili ile matunda sibwage zaidi na hatimaye wakulima wetu hasa vijana wetu wakaanguka katika hali ya kimaisha. Lakini kwa upande wa maji tumeona wengi wana changamoto za maji, visima na mambo mengine kama hayo. Ni mambo ambayo miundombinu bado ya kilimo kwa vijana bado haijawa rafiki zaidi. Kwa hiyo tunahisi kwamba ni vyema tukaweza kushirikiana na vijana wetu kuweza kuangalia vipi tunaweza kutatua changamoto hizi, na baadhi tayari tumeshaanza kuzishughulikia. Mfano kama wenzetu wa Pagali tumeangalia kwamba wao wako tayari kuweza kuchangia katika gharama ambazo zinahitajika katika kupata maji. Wao walisema kwamba ili kupata maji pale na kila kitu, miundombinu ya mipira, maana yake wanahitaji milioni 1,200,000. Milioni 1,200,000. Kwa hivyo tumesema kwamba tupige pasu kwa pasu, wao watoe shilingi 600,000 na sisi serikali tutoe 600,000, basi tuweze kusonga mbele. Na hao vijana wamekuwa wako tayari kufanya shughuli hizi, basi wamesema hizo pesa zitapatikana, na sisi upande wa idara yetu kupitia wizara yetu ya habari, vijana, utamaduni na michezo, tumesema tutasaidia vijana hawa waweze kupata maji. Na wengine wana changamoto za maeneo ambayo unajua vijana hawamiliki maeneo. Maeneo mengi ni ya wazee wamerisi kutoka kwa wazee wao, lakini pia bado yanamilikiwa na wazee, lakini pia na maeneo mengine ni ya serikali. Kwa hivyo vijana kama umiliki wa maeneo hawana. Kwa hivyo unakuta wengi mpaka hao tunaoangalia ni maeneo ya kuazimwa tu. Kwa hivyo unakuta huwezi kuweka miundombinu ambayo ya kudumu katika maeneo ya kuazima. Kwa hiyo tumeona ni kitu ambacho tunataka tukichukue hichi kama serikali kutenga maeneo maalum ya kuwasaidia vijana katika swala zima la uzalishaji wa masuala ya kilimo na uzalishaji mwingine. Kwa hivyo ni mambo ambayo tumeyaona katika ziara yetu hii, na tunashukuru kwamba tumejifunza mambo mengi kutoka kwa vijana, na bado tunaahidi kwamba vijana tutakuwa nao pamoja katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi zinazokabili katika nini. Na ukiachia kwamba ukizingatia kwamba sasa hivi serikali imejikita katika kuwawezesha wajasiriamali wetu. Tumesikia kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ametenga karibuni bilioni 50 ambazo tayari zinategemewa kwamba na benki zitenge bilioni 50 zipatikane angalau trilioni 1 za kuwasaidia wajasiriamali. Na hizo zote zinaenda katika sekta ya uchumi wa bluu, katika sekta ya kilimo na sekta ya masuala mengine ya biashara, mifugo na mengine kama hayo.
Kwa sasa hivi tunaona kwamba sisi kama wadau wa maendeleo ya vijana tunatakiwa tuwaandae vijana wetu ili kuweza kuchangamkia fursa hii na zile fursa ambazo zimetolewa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mimi niombe vijana kwamba sasa hivi kwa sababu tayari fursa zipo, miundombinu ipo, serikali imetengeneza fursa nyingi kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Sasa hivi ni jukumu lao vijana kuamka tu na kuweza kutoka vijiweni kuingia mashambani, kuingia katika sekta za biashara, kila sekta ambayo ya uchumi wa bluu, ili kuhakikisha kwamba wao wanatafuta sekta ambayo itawasaidia wao kuweza kuzalisha mali na kutoa mchango katika taifa hili. Kwa hivyo niwaombe vijana wachangamkie fursa hii na kila mmoja atimize wajibu wake ili kuhakikisha kwamba wanajisaidia wao na wanasaidia taifa lao. Ya ukosefu wa soko ni kitu ambacho tumeona kwamba wafanyabiashara wengi, hata mwenyewe Mheshimiwa Rais anasema anapokutana na wafanyabiashara maana yake inatokana na tatizo, anaambiwa moja katika changamoto anazoambiwa ni swala la masoko. Na masoko ni kitu ambacho kina upeo mpana zaidi, kwa sababu kwanza bidhaa zenyewe haziko bidhaa za aina moja, kama vile karafuu. Tukasema kwamba tutasema wauzaji wote wa karafuu walete pamoja serikali sisi tukauze, bidhaa zinatofautiana. Lakini pia tunachoangalia pia ni ile taaluma ambayo walikuwa nayo, ni wakati gani wa kuzalisha na wakati gani wa kuuza. Lakini ukiachia hivyo, ile aina ya zile bidhaa wanazalisha, unakuta wafanyabiashara wetu wengi au vijana wetu wengi wanazalisha bidhaa lakini za msimu mmoja. Wakizalisha wanazalisha kwa kipindi hichi, lakini kesho ukitaka bidhaa hizi hizi unakuta huzipati. Kwa hivyo mimi nafikiria tunachofanya, tayari tumeshafanya mazungumzo kama wizara kwamba tayari kuna baadhi ya mahoteli na sekta nyingine binafsi ziko tayari kununua bidhaa, lakini tatizo kubwa ni ile swala la uendelevu wa ile bidhaa. Huwezi leo ukasema unapata leo biashara, unanunua mboga leo, lakini kesho unaambiwa subiri kwanza, baada ya miezi mitatu tushang'oa, tushapanda nyingine. Huwezi kusubiri miezi mitatu. Mteja ambaye anakula kule hoteli hawezi akusubiri miezi mitatu asile mboga, inabidi kila siku atataka kula mboga. Kwa hivyo sisi tumesema kwa kupitia changamoto hiyo tukae na vikundi vyetu vya vijana na wadau hawa ambao wenzetu ambao wanasaidia katika sekta hizi za masuala ya vijana na hasa katika masuala ya kilimo cha mboga mboga, basi tuangalie vipi tunawapanga wakulima wetu kwa kuweza kulima, kuhakikisha kwamba wanatosheleza lile soko la utalii, lakini pia na soko la ndani katika kila wakati ambapo pale linapohitajika. Lisiwe soko ambao kama kipindi hicho unaweza kuangalia nyanya ziko nyingi, lakini baada ya kipindi hapo unakuta nyanya ziko chache, bei inapanda. Kwa hivyo bado hapa kuna mambo ambayo yanahitaji kushughulikiwa zaidi, kama kushirikiana na wale wakulima na sekta zinazohusika za masuala ya kilimo kuhakikisha kwamba tunapanga utaratibu mzuri wa kuzalisha katika kipindi ambacho kinachohitajika kwenye soko, na siku zote maana yake lile zao linatakiwa liwepo katika sokoni ili lisiwe zao la msimu.
Kwa upande wa wilaya ya Kati, tukiangalia kwamba rasilimali kubwa ambazo zilizopo wilaya ya Kati, rasilimali kubwa ni kilimo. Tukiachana na kilimo, kinachofuata ni uvuvi, ufugaji, lakini zaidi vijana wengi wanajikita kwenye swala hili la kilimo. Na tukiangalia kwenye swala la kilimo, vijana ndo linawatoa zaidi kuliko hata hizo sekta nyingine ambazo zilizopo. Ila mapungufu makubwa ambayo waliokuwa nayo vijana kama ambavyo tulivyozungumza ni elimu, yani kiufupi ni ukosefu wa elimu ya kile kilimo ambacho wanalima vijana. Lakini kupitia ziara hii ambayo tumejifunza leo, tumeweza kuona kwamba vijana wengi wana changamoto hii ya elimu, lakini wengine tayari washakuwa na maeneo ya kufanyia kazi na wanataka kufanya kazi na wanatamani waweze kufanya kazi vizuri. Ile changamoto yao kubwa ni elimu. Lakini kupitia changamoto hii, kama wilaya Kati tuna afisa kilimo ambaye hususan amejikita katika masuala ya kilimo kwenye nyanja zote. Kwa hiyo tutazungumza na afisa wa kilimo ili tuweze kuandaa darasa maalumu kuwapa elimu hawa vijana ambao wamejikita katika masuala ya kilimo. Tukiachana na vijana ambao tumewatembelea leo, lakini pia kuna vijana ambao wanalima katika ma greenhouse na hawana elimu ile ya kilimo cha greenhouse. Kwa hiyo pia nao tutazungumza na afisa kilimo wa wilaya kwa kushirikiana na yeye kuwapatia mafunzo ya kilimo hususan kile cha greenhouse ambacho ndo walilo nalo lile greenhouse isiwe limekaa bure alafu wanashindwa kulitumia kutokana na elimu ya hicho kilimo cha greenhouse. Kwa hiyo tutazungumza na afisa kilimo tuandae semina maalum, darasa maalum kwa ajili ya kupatiwa mafunzo vijana wote.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.